بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, maudhui yetu ya khutba ya juma ya leo yatuambia mawahibuna kaifa nastathmiruha, zipaji zetu tutaziekezaje ama tutazitumia vipi? Kabla ya kuingia kuzungumzia yale machache ambayo nimeyakusudia, ni muhimu tujiulize suala la kimsingi wakati tunapoweka hatua zetu katika maisha na tunapotaka kuanza kutembea, na hususa kwa vijana ambao wamefikia kile kiwango kinachoamkuliwa mablaghu rushd, wamebalighi, wamekomaa na wameingia sasa kama binadamu katika jamii na kuanza kujitegemea katika maisha yao. Suala la kimsingi twataka tujiulize, au ataka kila mtu katika sisi ajiulize, ni madha manahatna alhayat, maisha haya yametupa nini sisi kwanza, kinachostahiki tukione kabla hatujatafuta kingine. Sababu suala la kwanza mtu atakajiulize katika haya maisha ya dunia ni kwamba mimi nilikuwa siko, sasa hivi niko. Mimi nilikuwa sina uhai, sasa hivi niko na nini? Na uhai. Kuweko kwangu katika huu uhai nimepewa uwezo gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia huwa ni yeye ni alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, yeye ndio ambaye amekipa kila kitu maumbile yake, kisha isitoshe thumma hada. Hidaya hapa wanazuoni wanatuambia ni hidaya takwinia, yani kisha akakipatia kila kitu zombo za kumwezesha kuishi kulingana na mujibu wa mahitaji ya maumbile yake. Kila kitu, wanyama akiwemo ndani mwanadamu ambaye ndiyo kiumbe bora katika ziumbe. Sisi tumepewa nini kabla ya kuzengea zile tunazoziona zinahitajika kuzengewa? Mwanadamu akishakuwa barobaro yuwatafuta kazi, yuwatafuta nyumba, yuwatafuta maisha, pato, yuwatafuta zitu kadha wa kadha. Lakini hizi zote tunazozitafuta, yataka tuelewe, sizo tulizoumbwa nazo ambazo tunazo kwanza.
Kuna zitu ambazo Mwenyezi Mungu ametuumba nazo, tukizitafuta hizo ndio zitakuwa barabara ya kutufikisha kwenye yale mangine tunayoyatafuta. Mathalan, Mwenyezi Mungu ametuumba akatupa akili. Kwa hivyo kabla hatujatafuta kitu nje yetu, kwanza tuitafute akili yetu na tuitumie akili yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zipaji alotupa ametupa uwezo wa elimu wa kusoma. Mwanadamu ana uwezo wa kusoma na kujifundisha mingi na kufikia katika hali ya juu. Kabla hujatafuta kitu kingine, kwanza uwezo hunu uboreshe, ndio utakao kukuwezesha kutafuta kitu kingine. Minal asaf, ikiwa katika kipindi sisi zipaji tulizonazo zingi sana, ikiwemo ndani akili, ikiwemo ndani uwezo wa elimu, ikiwemo ndani uwezo wa maamuzi, ikiwemo ndani ile wanaoiita tumuh, ambition, matamaniwa ya kutaka mambo makubwa. Zipaji kama hizi zikitoboreshwa, hatuwezi kumsukuma mtu kwenda kuboresha kitu kingine chochote nje ya mwili wake. Hawezi kuboresha maisha yake ya kifamilia, hawezi kuboresha maisha yake ya kiuchumi, hawezi mpaka mwisho, kwa sababu hajaamua kuzitumia zombo zake alizonazo. Sasa suala la kimsingi kwa kila kijana, na hususan mimi nazungumza barobaro, pengine watu wazima waweza kuambia maisha yamekwisha tena, tutafute nini tena zaidi ya hapa? Lakini vijana barobaro kuanzia miaka 15 kubalighi mpaka miaka 30 ni katika kipindi cha muhimu sana wajiulize suala hili, mimi maisha yamenipatia zipaji gani na uwezo gani ambao nikiziona na nikaziua na nikazitumia zaweza kunifikisha mbali sana katika maisha yangu. Hapa ndipo mahala pagumu sana wanapopaita wataalamu wa saikolojia na wa kijamii ni marhala tuktishafil mawahib, kipindi cha kuvumbua zipaji kwa mtu binafsi na kwa jamii. Na mambo kama haya yako kwa mtu mwenyewe kwanza kujijua ili apate kujielewa. Pili, yako kwa familia, wazazi, walezi wanaomulea. Sawa, si lazima wazazi wa moya kwa moya wa kumzaa, si lazima babake na mamake, wale walomzunguka ndani ya familia, baba, mama, babu, mjomba, shangazi, wote wana mchango wa kuweza kumuona kijana huyo ana zipaji gani. Tatu, zuo za elimu, sawa ikiwa ni madrasa, sawa zikiwa ni skuli, na mfumo wa education, ambapo hapa Waafrika tuko nyuma kiasi kikubwa sana katika masala haya kuliko wazungu. Mahala wametushinda wazungu ni hapa. System za education zao zimetengenezwa kumjua mtu kipaji chake, si kumpakia information kwenye kichwa chake. Kuna tofauti ya elimu ya kuhifadhi mabuku na kuhifadhi habari nyingi, na kuna tofauti ya elimu kumfahamisha mtu wewe una uwezo gani waweza kuuboresha. Leo lau atatukuliwa kijana wa standard 5 anaosoma katika mfumo wa kimagharibi wa kule magharibi, na umtukue kijana wa standard 5 anayesoma katika mfumo wa Kiafrika huku kwetu, na wafanyiwe hizi quiz zinaoangalia amehifadhi mambo mangapi, ayua mambo mangapi, atashinda tu Mwafrika. Na waweza kumpata kijana yule aliyesoma katika mfumo ule hakuhifadhi zaidi ya peji 5, peji 6. Huyu wetu tukuzie buku peji 300. Lakini at the end yule akitoka ataunda kitu, yule akitoka atakuwa mtu.
Huyu akitoka atabaki kunukuu Shakespeare hunena hivi, Newton amenena hivi, hubaki kuwa kasuku wa maneno ya wanazuoni, sio yeye kuwa nani mwanachuoni. Kuna tofauti baina ya mtu kuhifadhi maneno wanenao wanazuoni na baina ya kuwa wewe ni nani, ni mwanachuoni. Hapa ndipo tofauti kubwa iliyopo. Sasa mfumo wetu wa kielimu wachangia kiasi kikubwa sana kukosa kuziua zipaji za vijana zetu. Engezea sasa tabia ya kutabana, tabia ya fulani amefanya na mimi nataka kufanya kama yeye, fulani amekuwa kadhaa na mimi nataka kuwa kama yeye, bila ya kujipima wewe na yeye mko sawa ama hamko sawa. Sizungumzi kiuchumi wala nini, kizipaji. Tutaona tu fulani amekuwa daktari na mimi nitakuwa daktari. Mbona huneni fulani amekuwa mchoraji na wewe utakuwa mchoraji? Shika kalamu uchore kama huna kipaji, kama utachora. Mbona huneni fulani amekuwa fundi na mimi nataka kuwa fundi? Mbona huneni fulani ana kipaji cha sauti mzuri na mimi nataka kuwa na sauti mzuri? Kiwa hukuumbwa na sauti mzuri utapiga mayowe mpaka uchoke, watu watashikandia waende zao. Watakwambia bwana, alawe angalia lingine ufanye bwana, hutuharibia mazingira bwana. Hiyo sauti yako haikuwekelea wewe kwenye mambo haya, angalia lingine ufanye. Si kila mtu aweza kuwa mwimbaji bwana. Si kila mtu aweza kuwa mtezaji mathalan mpira, si kila mtu. Hapa ndipo mahala tunapopata tabu. Na zipaji, ndugu zangu, kama wanavyotuambia baadhi ya wanazuoni, wasema almawahibu kanzun, hizi zipaji kwa wanadamu ni kandi, yakhtabiu au yakhtabiu fi nafsi linsan, zilizositamana katika nafsi ya mwanadamu, kama yakhtabiu dhahabu wa almasu fil manajim, kama vile dhahabu ilivyositamana na almasi katika mitanga na majabali. Leo ukiwauliza wale watu wafukuao dhahabu, si maana utakwenda ufukue shimo uitunde tu. Au wale watu watafuta almasi, si maana watakwenda na shembe wagonge wafanye nini, watoe almasi. Kuna uhodari kuiua iko wapi, kuna na uhodari baada ya kuiua iko wapi. Haiko safi, itengemene. Utaituja vipi uitoe kwenye ule mtanga mpaka itoke dhahabu safi? Hivyo hivyo ndivyo kipaji kwa mwanadamu. Kila mmoja katika sisi ndani mwa nafsi zake kuna kandi kubwa ya zipaji ambao Mwenyezi Mungu ametupa, na kila mmoja kwa aina yake. Suala, vipi tutazitoa? Na kama nilivyowaambia, hii yataka mazingira, kutoka familia kwenye malezi mpaka kuja katika zuo za elimu na jamii kwa jumla. Takuta leo baadhi ya wazazi Mwenyezi Mungu amempa vijana wawili watatu au watano, na wote wasoma, ana lazima wote wawe kama fulani. Na utakuta mara nyingine mpaka yule kijana wakati anapofanya vibaya katika matokeo yake, pengine amewekwa mahala sipo pake, maneno anayoambiwa na wazazi ni kwamba mwangalie fulani, wewe umuoni nduyo namna anavyokushinda, wewe umuoni nduyo namna anavyofanya kadhaa. Huwezi kumfananisha na nduyo. Na ukitaka kujua mtihani mdogo, huwezi kumfananisha na nduyo, watie kwenye mbio. Mfano wakiwa ni umri tofauti tu mwaka, waweke katika mashindano ya mbio. Utakwenda kukuta kuna watu maumbile yao Mwenyezi Mungu amewaumba enda mbio 100 mita. Pengine ule mtoto ndio atakayekuwashinda wale wakubwa. Sasa kwa nini huwalazimishi na wale wende mbio kama huyu?
Kuja kurealize kwamba la, hawa hawamuwezi huyu kwa mbio, huyu kipaji chake ni nini? Ni mbio, huyu kipaji chake ni hiki. Hapa kuna kazi kubwa ndugu zangu, ambao sisi twapata tabu sana leo katika maisha yetu. Naam, mwamko uko, mimi mara nyingi nimezungumza, alhamdulillah, katika jamii yetu kuna mwamko mkubwa katika elimu. Hatuwezi, na maneno haya nimenena mara kwa mara, hatuwezi kupima hali tulio leo na hali tuliyokuwa mfano kabla ya miaka 20 na hali tuliyokuwa kabla ya miaka 10. Hatuna data za kutosha, hatuna takwimu za kutosha, lakini lau tutakusanya leo tuna mamia ya vijana ni magraduate katika kiwango cha degrees, wengine ni diploma mpaka master, PhD mpaka sasa ziko ni mbili tatu kwa idadi ya zanda za mkono, hatuyawa na nyingi, lakini kiwango hiko alhamdulillah ziko. Lakini tatizo mpaka sasa uwekezaji wetu katika education bado haujawa na zipimo za kulinda zipaji za watu. Mtu amekuwa mwalimu ni kwa sababu amekosa budi, amezengea la kufanya, akimaliza ameambiwa wewe kitu kilichobakisha waweza kuwa nani? Kuwa mwalimu. Amekwenda college, amesomea ualimu, sawa ni P1 ni ECD hizo. Kesho uko pale kwenye kazi ya ualimu, yeye hana hobi nayo kazi ile, hana kipaji nayo. Wewe watarajia matokeo ya skuli zetu yatakuwaje? Sineni wote wengi leo walioko katika nyanja za ualimu si kwa matakwa yao, si kwa hisabu zao, kwa lugha za watu wa barabarani ni bahati mbaya. Wako pale si kwa kutagua, ni kwa nini? Ni kwa bahati mbaya. Sasa mtu ambaye uko mahali ni kwa bahati mbaya, wewe watarajia ataifanya vipi ile kazi? Ni tatizo tuko nalo. Sasa hapa ndipo pataka paanze kampeni kubwa sasa hivi kwa jamii, kwa wazazi na kwa mpaka serikali ya kaunti iangalie jinsi gani. Haitoshi tu leo kama sasa hivi yowe limezidi, kawa mimi maoni yangu ni tofauti, lakini nitakwenda na yale maneno. Yowe limezidi muini kwa sababu poti iko tayari. Kwa kila mtu huzungumza, vijana zetu ni muhimu tupoe kazi. Suala mkiulizwa, wasafirishaji meli mnao wangapi? Na nyinyi kila tokao taka medicine na engineer na BCom za management, mna wangapi leo wasafirishaji meli? Maingizaji meli mna wangapi? Sasa mpaka sasa, je, tunao takwimu ya poti ikianza ni watu wangapi wahitajika na kwa qualification zipi? Kisha turudi tujiulize tuko nao. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo leo utakuta baadhi ya wanasiasa wameanza kupiga mayowe, au ni msimamo wao. Lakini haya mambo yalikuwa yafanyiwe kazi. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba sawa kisura, hakutuumba sawa, zimo zetu haziko sawa, miili yetu haiko sawa, pua zetu haziko sawa, mpaka fingerprints zetu kitu kidogo sana. Leo mabilioni ya kuanzia Nabii Allahi Adam alayhi salam na walopita na mpaka ulimwengu wa leo na mpaka siku ya Kiyama, hakutopatikana hata wanadamu wawili fingerprint zao zafanana, hakutapatikana. Kitu kidogo hichi.
Ambacho wewe waweza kukidharau katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Je, akili zetu pia zitafanana? Hikma. Na hapa ndipo Mwenyezi Mungu anapotwambia katika Qur'ani, nimekusudia, sikushindwa. Mwenyezi Mungu alikuwa aweza kutuumba sute sura moya, kimo kimoya, kila kitu sawa sawa, mpaka kukawa na kazi ya kupigwa watu muhuri kuyuana. Aweza kitu kama hiko, angetuumba. Lakini atuambia hamungeweza kuishi katika hii dunia, hamuwezi kuishi na mungepata tabu sana katika hii dunia. Huku kutofautiana kwetu sura, huku kutofautiana kwetu rangi, huku kutofautiana kwetu zimo na kila kitu, na mpaka uwezo wa akili na zipaji, zote ni kwa ajili ya maslahi yetu. Atuambiaje Mwenyezi Mungu katika Suratu Zukhruf aya 32? Atuambia warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya. Tuli rafi hapa penda kidogo wale wayua Kiarabu, haina maana ya kuboresha, kwamba mara nyingi haya yaangaliwa kwamba Mwenyezi Mungu asema baadhi yenu tumewafanya bora, baadhi yenu tumewafanya duni. Hakuna maana ya bora na duni, tumewatofautisha kwa daraja, kila mtu ako kwenye daraja yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu abaini lamu ta'lil, liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya? Mufassirina wanena ai liyastafida ba'dhuhum min taqati al-ba'd la liyasta'liya ba'dhuhum 'ala al-ba'd, ni wajifaidishe baadhi yao kwa baadhi, sio wawe wakubwa tu baadhi yao kuwa wakubwa kwa wengine. Kujifaidisha vipi? Kwa mfano leo, lau watu wote leo katika jamii moya wana akili ya kuweza kuwa madaktari, watu wote, wanaume, wanawake, kila aina, wote wakaenda wakasomea nini? Udaktari, na wote wakafaulu, wakawa madokta wakubwa ulimwenguni. Ule ni specialist sijui wa nini, ule ni specialist wa nini, kisha waweke kwenye jamii waishi hapo. Kwanza utamtibu nani? Manake tukikuuliza suala, wewe umesomea, wataka kufanya nini? Wataka kufanya kazi. Kazi gani? Ya kutibu ili upate maisha. Ha, utamtibu nani? Watu wote madaktari. Suala la pili, utakujenga wewe ama utaketi angani? Umeadia, umefanya kazi, umepata senti za kisawasawa, umenunua ploti, wataka kujenga, nani atakujengea? Na watu wote madaktari, ama kutapigwa sindano nyumba ijengeke? Nani atakuwa dereva wako? Endelea mpaka mwisho. Nani mpaka atakuwa bustani wako? Mtu mwenye kukuangalia shamba lako tu katia kati ya manyasi na kukutilia boma, nani? Na watu wote madaktari. Sasa tukuwa mfano mwingine, watu wote wanazuoni, mashehe, watu wote wamesoma dini, wote wamekuwa alalimul allama na ayatullahi aludhma, sijui na nani. Haikutaendeshwa hii jamii? Kwani jamii huendeshwa kwa mawaidha tu? Nani atakao kusafisha barabara? Nani atakao kujenga? Nani atakao kututengenezea mifereji ikiharibika? Nani atakao kututilia wiring ya waya wa spaki tukitaka? Nani? Endelea mpaka mwisho. Sasa huyu Ayatullah atakuwa ayua yote hayo? Hii ndio maana ya Mwenyezi Mungu anatuambia warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Hivi tuliwatofautisha watu, kila mtu tukampa kipaji chake, kwa sababu kila kitu chahitajika katika jamii. Jamii ya muhitaji daktari, jamii ya muhitaji fundi, jamii ya muhitaji shekhe, jamii ya muhitaji dereva, jamii ya muhitaji mkulima. Endelea mpaka mwisho, ndio jamii kamilike. Na jamii, ndugu zangu nisikilizani uzuri, na hapa mimi ndio hii misimamo yangu. Na jamii inaosema hapa ni kwetu, Na ikanena tumemiliki kwetu, si ile jamii iliyoko kwenye kaunti tu peke yake, sio ile jamii inayotafuta kazi za poti peke yake, ni ile jamii inaoshika mafasilul hayat, hizi joint zote za jamii zinakuwa katika mikono yake. Watu wanapoambiwa hii jamii tumeimiliki kiuchumi, ni unapopambana na mafundi ni wa ile jamii, ni unapopambana na plumbers ni wa ile jamii, ni unapopambana na wakulima ni wa ile jamii, sio waziri tu peke yake wa kaunti ambao hisabu ya wafanyikazi wote wa kaunti hawatimu 1000. Sasa sisi sote tutaishi kwa ajili ya kaunti? Sisi wengine ambao hatuko kwenye mikao ya kisiasa hatukupata nafasi, tutaishi vipi? Au tutangoja wetu ashinde mwakani ndio tupate kazi? This is the problem. Leo hiyo poti na iandike watu kazi, itaandika wangapi? Iwape nafasi ya hizo kazi nyinyi, mtapoa wangapi? 1000 sawa 1000. Hao wengine 28,000 wafanye nini? Maduka ya nani wanaouza barabarani? Si yetu. Muuzaji chipsi si wetu. Muuzaji magazeti si wetu. Endelea mpaka mwisho. Kwani hizi nafasi za kazi amu zimeanda kwa poti mpaka tukawa tuna mbio nno ya kuzizengea? Hizi nafasi zote zilizoko mabarabarani hakuna zitakao? Tusitafute kitotoro cha kuziba uzembe wetu, ndugu zangu, ikiwa mimi ni mmoja. We are not serious. Hatuko serious na maisha. Leo fundi wa kujenga alipo shilingi takriban 1000 kwa siku, kwa mwezi shilingi ngapi? 30,000. Ni kazi gani wewe utapata shilingi 30,000 bila ya KRA, bila ya nani, huyakatwa NHA, huna bili ya taa, huna mlango hata kuulipia bili. Wewe huamka asubuhi ukaenda kufanya kazi ukarudi na 1000. Yule awesheo kiduka huzanya mtee apate kilo 80 faida. Azanya kilo ngapi kwa siku? 30. Sukari kilo ngapi? Akifunga siku ametia shilingi 400 500. Ana bili ya taa humgoja, ana leseni humgoja, ana mlango ataka kuulipia bili mwisho wa mwezi ufanya nini? Humgoja. Hatutaki kazi sisi. Sisi tunataka starehe na tunataka shortcut ya maisha. Na katika maisha hakuna shortcut, ndugu zangu. Na hizi siku moja mimi nilimnukuu mmoja katika wanasiasa na wasomi katika jamii yetu hapa, mando mando wa kuja hizi county government, tukwa tuketizie twazungumza, akanena neno mpaka leo liko kwenye akili yangu. Akanena Kenya baada ya miaka kadhaa itabidi kufunguliwe rehabilitation. Rehabilitation si ya mateja hii, hii rehabilitation sampuli nyingine. Akanambia, ustadhi, mimi nimefanya kazi serikalini mpaka bado miaka mitatu minne kuretire, sijafikia nusu ya mshahara wa kijana hapo wao moja kwa moja akitoka university, sijafikia. Wewe umeanza shilingi 8,000, baada ya miaka miwili mitatu umepandishwa 2,000, umekwenda ukifanya hesabu kwa muda wa miaka 30 untoka mshahara 8,000 mpaka leo ndio uko 30. Leo wewe watoka kijana fresh university wampa laki na 20,000. Baada ya miaka minne siasa zimebadilika, amepigwa kalamu, amepewa kazi 20,000, akwambia mimi siwezi kufanya kazi 20,000. Sababu nyumbani mimi nimeshaweka mafriji mawili, TV mbili. Sasa huyu mwambie ndo keti hapa dukani la uzanye upate ndururu ndururu kila siku. Upaka peko rehabilitation kwanza. Huyu mteja aina nyingine. Ni teja aina nyingine, kwa sababu mwanadamu hayui ku minus, mwanadamu hayua nini? Ku plus. Mwanadamu aweza kuishi miaka 10 kwa shilingi 8,000, lakini mwaka mmoja tu ukampa 20,000 kisha ukamrudisha 10,000, hawezi kustruggle na maisha, kwa sababu lifestyle yake yote hufanya nini? Hubadilika. Na mke huwa ni mngine. Ukiingia ukimwambia bwana yeo robo kilo, bwana wewe umepata mngine sasa huko. Hapo alikuwa umezowezeshwa huwetwa kadhaa. Tukisafiri usafiri kwa ndege, usafiri tena kwa nini? Kwa gari. Ndege zimekuwa kama matatu.
Kisha baada ya miaka 5, na hizi ni kazi jamanini, henda kwa mirengo ya siasa, hazidumu maisha hizi. Hizi ni leo kumeingia mrengo hunu, nyinyi mtakula fagio, na leo kumeingia mrengo hunu, wale watakula nini? Fagio. Na mtu asije kutuzungumzia uadilifu, hii siasa Sheikh. Kila mmoja uko na mkao wake, hakuna uadilifu huo. Kila mmoja ana walomvoti na ana walomfanyia kampeni na ana watu amewaahidi nafasi, ataka nini? Ataka kuwapa. Na wewe siku ukiingia pia utakuwa na watu wako. Hizi ndio reality, sio? Sasa suala liko hapa, sisi tunataka kazi. Tujiulize hili suala. Tukinena tunataka kazi gani? La pili. Tatu, hala tutembeeni hapa ndani tu, mimi sitaki kuzungumza east wala wapi, hapa kisiwani. Ala tembea kutoka Powerlight wewe ya zamani hii, nenda mpaka Domoni, ndani na nje tu, sikwambii ungie huku ndani, fuata usita wa pwani na usita wa barabarani, ziangalie opportunity za kazi zinazotembea, jiulize sisi tuko wapi? Kisha uliza suala, zataka uhuru mpaka azipitishe zile? Zataka managing director mpaka aje kukwambia wewe waweza kufanya kazi ya fundi? Zataka wanasiasa wawe na umoja waende kututetea mpaka tuweze kufanya kazi za mafundi? Hazitaki. Zataka leseni, zataka degree, zataka master, hazitaki hizo. Sisi tuko wapi? Nani ametukataza? Nani ametudhulumu? Nani ametuziwia kufanya kazi zile? Ndugu zangu, hatuwezi kuumiliki umma. Siku moja niliwatolea kiswa hiyo, niwakumbushe tena, wakati umemalizika, nimalize hotuba. Katika mwaka wa 2015 nilisafiri. Katika safari yangu ya ziara nikawa Iraq kwa muda, baada yake nikaenda Irani. Katika kutembea kwangu nimeketi Iraki kama siku 15 16. Katika kutembea kwangu hakuna mui nimeona watu huomba barabarani kama Iraki. Katika mimi nilokwenda mimi, India sienda. Kila age, tangu mama wa miaka 80 na mzee wa miaka 80 mpaka vijana wa miaka 5 6. Kuenezee barabarani watu huomba. Iraki population yake milioni 20 na kitu. Sina exactly, lakini milioni 24 25 hapo. Resources zilizoko Iraki nimewaambia siku moja, patroli nini zote hesabu. Saudia mara mbili. Lao itamakini. Lakini sitaki hapo. Utaamini nimepita airport, anaoangalia ile mashini ya kupita mabegi ile. Siona ile ya security ile ni Mganda. Sikuona mtu hata mmoja ndani ya ile airport isipokuwa wawili watatu wa Iraki huko kwenye kufagia wala huko kwenye kupea. Watu wakezee barabarani hupiga mayowe, hutukana serikali na huomba. Wafanyao kazi ni Mapakistani, Maafghanistani, Mahindi, endelea, baadhi ya Waafrika. Watu washishie kazi hufanya. Piga deki airport, pata senti zake hula. Huko hata kazee barabarani kila asubuhi fanya maandamano, tutaka kazi. Hao ni watu milioni 24. Nimeingia Irani, Irani sasa yao nafikiri ishapita 80 milioni for your information. Pili, imezungukwa na dola hatari ulimwenguni. Ndio watu ambao ukiwapa nafasi watakupokonya mpaka kazi yako mwenyewe ya kupika nyumbani. Imezungukwa na Pakistani, India, Bangladeshi, nini. Hao ndio big number wanaowataki ulimwengu katika kutafuta kazi, hata ya kukutamba ukitaka pia. Hawana matezo katika kuni. Nimejaribu kufungua mato mpaka manne manne, angalau nimuone mfagiaji simu Irani, sikumuona. Angalau aoshao zoo airport, kungoja wewe ukangia ukanajisi akayakaosha, angalau nione. Hakuna nafasi hiyo, hakuna nafasi hiyo. Na hii ndio maana ukisikia mtu taifa liko hai, maana yake huwa ni hii. Na hii ndio maana watu wengi hukosa kufahamu hapa. Hapa ndipo tofauti ya Irani na wengine.
Irani si masala kwamba ni dola tu ya Kiislamu, dola za Kiislamu mtele. Irani si masala peke yake kwamba viongozi wa kidini, viongozi wa kidini wako tele. Watu katika mahala hawapajaangazia uzuri kuhusu Irani ni shabi ya Irani, shabun hai, shabi iko hai, na ukienda ukiishi nao utawaona wanavyojipanga, wanavyojituma na wanavyokuwa tayari kufanya chochote kwa ajili wadhamini nchi yao. Hapa ndipo mahala ndugu zangu tunataka sisi tuipe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Ahqaf, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. E Mola wangu, na kuomba unipe nami tabia ya kushukuru. Nishukuru nini? Neema zako ulizonipa. Sisi tuna neema tumepoa tungu mzima. Kabla ya neema kubwa kuna saizi yetu ndugu zangu, tuziandieni kazi hizi neema ndogo ndogo zetu, hizo kubwa ziko yula kimo chetu. Wa ala walidayya, na wazazi wangu, wa an a'mala salihan tardha. Yani aya yataka kurakiz, ujue kipaji chako, umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji alokupa, ukifanyie kazi. Lazima tufanye kazi mtana na usiku na tujaze nafasi ndio tuweze kuendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.